Walikuwa wanamsujudia Baba, wanamwabudu Mungu wakimwabudu, lakini Lusifa akiwa malaika mzuri ambaye alikuwa anaabudisha na kuongoza kwenye ibada wale malaika. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu shetani aliingiwa na wivu. Inasema aliingiwa na hali ya kujitukuza, aliingiwa na hali ya kutamani ibada. Maanake aliona kule Mungu kuabudiwa, Baba aliyeziumba mbingu na nchi, kwamba anaabudiwa. Shetani alikasirika, akaingiza wivu, akatamani na yeye aabudiwe. Inasema shetani katika kitabu cha Isaya, inasema kwamba alijiinua moyoni akasema, nitapandisha kiti changu juu ili nifanane na aliye juu. Manake nini? Amfanane Mungu mbinguni. Manake nini? Apindue ibada, ikiwezekana hata Baba aliye mbinguni, manake amsujudie. Lakini Baba mbinguni alipoona tendo hilo, Biblia yangu inaniambia malaika Mikaeli mbinguni aliye mkuu wa vita. Unajua mbinguni malaika Mikaeli ndio mkuu wa vita, ndiye mpiganaji anayepigana kwa ajili ya wanadamu wanaomcha Mungu, sio wale ambao hawamchi Mungu. Yeye malaika ni mpambanaji, yeye ni mpigaji wa vita. Sasa malaika Mikaeli alipoona roho hii, alipoona ibada ya Baba mbinguni inapinduliwa, shetani anataka aabudiwe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba malaika Mikaeli akainua vita mbinguni, akaanza kupambana na mashetani. Inasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Ile vita mbinguni ilikuwa ni ya yule joka aitwaye Ibilisi. Maanake Biblia inasema huyu shetani akapigana na malaika yule Mikaeli, na alipopigana na yule malaika, Biblia inaniambia kwamba zilipopigwa theluthi ya malaika mbinguni walipigwa wakafukuzwa, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, bali walitupwa chini wakaletwa duniani, mahali ambapo hawana uwezo tena wa kurudi kule. Na kisha Mungu akaihukumia mamlaka yake, shetani akaihukumia adhabu ya kwenda jehanamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, jioni ya leo nimekuletea ujumbe unaosema ya kwamba shetani ni takataka zilizotupwa toka mbinguni, zimeletwa duniani, na kila anayezipenda na kila anayezikumbatia anajiandaa kwenda kwenye moto. Maana siku zote ni kwamba takataka zinapokusanywa zina jalala lake. Shetani mbinguni ni takataka, zimetupwa duniani na ameletwa duniani. Kazi yake anatesa wanadamu, kazi yake anawaonea wanadamu, kazi yake anawafunga wanadamu. Ametuma mikosi kwa wanadamu, ametuma laana kwa wanadamu, ametuma vifungo mbalimbali. Wanadamu wanateseka, wana vifungo mpaka wasomi. Sikiliza nikwambie, wasomi wenye elimu za juu, watu ambao tunawategemea, wanasiasa, watu ambao ni watawala wa dunia hii, ni watu ambao unapoambia habari njema hawazitaki, lakini wamemilikiwa na kiumbe hiki ambacho kilitupwa toka mbinguni, na wanadamu wasivyojielewa wamemkumbatia kama Mungu wao na wanamfanyia ibada katika mbingu. Mungu hataki hiyo, anataka tuelewe. Hata kama wewe ni msomi, hata kama ni mfanyabiashara, hata kama unaheshimu yoyote heshima yako, Mungu anataka uelewe yeye ndiye aliyekuumba, wala hataki uabudu miungu mingine. Na alishaonya akasema yeye ni Mungu peke yake, hatampa utukufu kiumbe chochote wala sanamu zozote. Yeye peke yake anahitaji ibada, na ndio maana tuko hapa tunaabudu hadharani, tunamwinua Mungu hadharani, tunamwabudu Mungu hadharani, kuonyesha yuko aliyetuumba, anayejielewa, aliyetuita, aliyetupenda, aliyetuhurumia. Nataka nione sauti za watu wakipiga kelele, wakishangilia, maana tuna shangwe, tuna raha ndani ya Kristo, tunaishi bila hatia kwa sababu sisi tumekombolewa. Unajua, sikiliza, shetani ameteka fahamu za wasomi, ameteka fahamu za viongozi mbalimbali wa serikali, watawala wa dunia hii wote wanaiendea njia yake. Wengine wanatoa kafara, wengine wanavuruga mpaka akili za watu, wanawafanya.
Hata wanajiambia ya kwamba hata sisi tunamwomba Mungu atusaidie kwenye shughuli zetu. Shetani amejigeuza kiumbe, anajiona ni kama Mungu duniani, na wanadamu wanamwendea na wanadamu wanamwandama. Nataka nikwambie, watu wanateseka, watu wanapitia mateso, watu wanavurugikiwa ndoa, hata ndoa leo zinatawaliwa na mashetani. Sikiliza, wako wanawake wanawaroga waume zao. Unakuta mwanaume ni kama zezeta tu ndani ya nyumba. Yule mama ndio kiongozi wa familia, yule baba hafurukuti chochote, yule mama ndio kila kitu. Yule baba akija na mamilioni ya pesa anafika na akabidhi kwa mke wake, yule mwanamke anazidi kula vizuri, na saa zingine anamtesa mume wake bila kujua. Mwanaume wa watu haelewi kwa nini anateseka, ni vifungo vya kipepo. Huyu mwanamke ameimiliki ndoa, amemfanya mwanaume awe kama zombi, akitafuta pesa analeta nyumbani, anamkabidhi mke wake, maanake hawajadili hata maendeleo. Yule mama anapeleka hata kwao. Tumeona wanawake wengine wanajenga nyumba zao hata kwa siri, hata mwanaume hajui kama mwanamke anajenga nyumba, maanake wametaka kumiliki. Nataka nikwambie jioni ya leo, huyu shetani aliye mvurugaji, huyu shetani ambaye ameleta mateso duniani, huyu shetani ambaye watu wanamsujudia, jioni ya leo nataka nikwambie, shetani sio Mungu. Shetani ni kiumbe, ni takataka ambazo Baba mbinguni amezifagia na amezileta duniani. Ukizikumbatia kuna siku utashangaa. Nataka niongee na watu, kuna siku utashangaa, maana maandiko ya Isaya niliyoyasoma yanasema kwamba wafalme wanaomkumbatia, waliochanjwa chale, waliobeba hirizi. Unajua siku za leo ni kwamba watu wanafanyiwa wiring, utadhania ni TANESCO ndogo. Unajua shetani amewatesa wanadamu, wametekwa, wanakalishwa kwenye vigoda, wanafungwafunga mahirizi, wanatengenezewa ulinzi bandia kana kwamba ni ulinzi wa milele. Sikiliza nikwambie, habari njema jioni leo ni kumpa Yesu maisha yako. Yeye ukimla huyu, yeye ni mzee wa siku. Huyu Yesu Kristo ukimpata ni kinga ya milele. Ukimpata Yesu, yeye peke yake anajitosheleza ulinzi, anatawala maisha yetu, anatumiliki. Haleluya! Sikiliza nikwambie, wafalme wa dunia watataharuki, maana wamempa nguvu zao, maana amewapa kiburi cha kutawala dunia. Lakini ipo siku ambayo wataomboleza na kusaga meno, maana liko ziwa linalowaka moto. Lile ziwa linangoja, linamngoja tu shetani. Unajua mwanadamu hakutakiwa aende motoni, hakutakiwa aende kwenye mateso, hakutakiwa aende motoni, lakini Biblia inaniambia kwamba wafalme watataharuki, watajikuta wanataharuki, maana watakapoingia jehanamu, kwenye jehanamu ambayo inafunza wasiokufa, inafunza wasiokufa, na wako pale wana shauku ya kula nyama za watu, wana shauku ya kuja kutesa watu waliomkataa yeye. Lakini ukuandikiwa mwanadamu uweze kufa bila Mungu, ukuandikiwa mwanadamu uende motoni ukateseke, lakini kwa sababu unamkataa Mungu, maanake umeunga juhudi za shetani, umejiungamanisha naye na umekubaliana naye. Nataka nikwambie ya kwamba ukikubaliana na shetani unakwenda motoni, unakwenda mahali ambapo utaenda kushangaa kile kiburi ulichokuwa nacho, ile heshima uliyokuwa nayo, ile hali yako uliyokuwa nayo, unashangaa pamoja na kitambi, pamoja na heshima uliyo nayo ofisini, pamoja na ajira nzuri uliyo nayo, utakuwa ukishangaa ni nani amenisababisha? Shetani anavuruga ulimwengu, shetani ameteka akili. Biblia yangu inaniambia kwamba dunia inawayawaya, inalewalewa kama mlevi, haina msaada tena. Kabla kidogo tu inaenda kuanguka na inaenda kupoteza mwelekeo wake. Dunia sasa hivi imetekwa, watu wanapenda ushoga, watu wanalawitiana, watu wanabadilisha matumizi ya kawaida, manake ulimwengu unazidi kumkataa Mungu. Na jioni ya leo nataka nikwambie, ikimbie jehanamu, ikimbie hukumu, ikimbie hukumu inayokuja ambayo ameandikiwa shetani. Mgeukie Yesu maisha yako, yeye peke yake ndiye maisha yako ya milele. Ukimpata Yesu unapata kinga ya kudumu, unapata kinga ya milele, unapata kinga ambayo ni ya kudumu. Haleluya!
Masikio, tunaziishi siku za mwisho, siku ambazo tunakwenda mwishoni. Ni heri kumwamini Yesu. Sikiliza, shetani anashindwa na jina la Yesu, wala hashindwi kwa sababu una ulinzi umezindika nyumba. Shetani hakushindwi kwa sababu wewe unadhani ni mchawi kuliko kuna mchawi anayekuzidi. Kule kwetu alikuwepo mchawi mmoja alikuwa anaitwa Flying. Yule ndugu alikuwa anatesa watu, alikuwa anaweza akampiga mtu mgongoni na kisha asilale tena usiku na akafa, kesho wakamzika. Lakini siku moja yule ndugu akashangaa, mganga mmoja akamwendea usiku, akamwambia, na mimi nimekuja mahali hapa niungane na wewe, maana yule fulani alikuwa na yeye ni mganga. Wakati ameenda pale, yule mganga wa kienyeji akamwambia, sikiliza. Kumbe yule mganga alikuwa ni mwanajeshi pia, alikuwa amegundua jamaa namna gani amtengue yule jamaa. Pamoja na uchawi wake hakugundua kama huyu jamaa amekuja kunipindua leo. Lakini usiku ule tunaangalia jinsi ambavyo ilitokea. Yule jamaa amekaa na mke wake jikoni wanaota moto, halafu wamemkaribisha mgeni, wamempeleka chumbani alale, kumbe amekuja na pisto kumuua, maana amekodiwa na jamaa wenye nguvu zaidi, maana aliyekuja na uchawi unaomzidi yule ndugu yetu fulani alikuwa ni mjomba wangu. Siku ile nakumbuka jinsi ambavyo pale mtaani zilipigwa risasi za hatari na yule jamaa akapotea kusikojulikana, halafu yule mchawi akafa ghafla. Nataka nikwambie ya kwamba huo uchawi unaong'ang'ania, huo uganga unaong'ang'ania, hauna mbele zako, hauna umilele, hauna uzima, hauna baraka, hauna amani. Ipo siku utajutia maamuzi, utajutia hiyo hali ya kutekwa na nguvu za giza. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Yeye peke yake ni Mwokozi. Akiingia ndani ya maisha yako analeta furaha. Na Biblia yangu inaniambia shetani anashindwa na jina la Yesu peke yake, maana huyu Yesu alibebwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye sio asili yetu ya kibinadamu kwamba ni watu wawili waliungana ili kumzaa, lakini ni mbingu ilimwachia Roho Mtakatifu. Bikira Mariamu, bikira safi ambaye hakuwa ametenda dhambi, Mungu akamsaidia akamzaa Yesu Kristo ili awe mzaliwa wa kwanza, ili aje duniani aitangaze habari njema, autangaze ufalme. Unaposoma maandiko yanasema ya kwamba kupitia jina la Yesu, huyu Yesu ninayemsema habari zake, akawaambia wanafunzi wake, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukimpata Yesu hautadhurika na mapepo. Ukimpata Yesu hautarogeka mpendwa. Ukimpata Yesu hakuna mchawi atakuweza. Ukimpata Yesu hakuna laana itakayokaa kwako, maana jina la Yesu Kristo ni jina ambalo limeleta duniani. Huyu Yesu Kristo alimwaga damu yake msalabani. Alipoimwaga damu yake ikageuka kuwa ushindi wetu. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inaniambia ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Maanake damu ya Yesu Kristo ni damu ambayo inapindua mawazo, inapindua uwezo wa Ibilisi. Unapompata Yesu unapata ukombozi wa kudumu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Shetani anashindwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilitolewa mara moja, haitolewi mara mbili. Kwa hiyo shetani kwanza, mwanadamu kabla hajakubali kumpa Yesu maisha na kabla Yesu hajaja duniani, shetani alikuwa anaweza kwenda kumwambia Mungu, fulani ametenda dhambi, fulani amekukosea, fulani amefanya hiki. Alikuwa mwanadamu hana ujasiri na alikuwa hana mahali pa kwenda kutubu. Maana nini? Hana mahali pa kumwambia nani amsamehe. Lakini Yesu Kristo alikuja duniani ili kutuondolea hofu, alikuja duniani ili kutukomboa na hiyo hali ya kuwa chini ya adui. Maana alimwaga damu ili tupate kisemeo, wala sio tutumie labda damu za mbuzi au tutumie damu za kuku. Maana wakati mwingine watu wanakwenda hata hii miezi ya 12 watu wanakwenda kuungana kwa mashetani ili watafute ulinzi wa kuvuka mwaka. Lakini mimi nasema jioni leo, maliza mwaka na Bwana aliyekubali kuitoa damu yake kwa sababu ya maisha yako. Heri kumpa Yesu maisha yako, heri ugeuze ufahamu wako, heri uelewe leo jioni ya kwamba ninahubiri Injili, huenda ni ya mwisho kwenye maisha yako. Huenda hii Injili ambayo ninaisema kesho yako imefika, ni kwamba kesho Kumpa Yesu maisha yako, uyageuze mawazo, umkimbie shetani, uitoroke jehanamu, uipunguzie jehanamu hasara. Umpe Yesu maisha yako, umwamini Bwana wa mabwana, aliye mfalme wa wafalme, aliye mwokozi wa ulimwengu, aliyekubali kutununua kwa gharama ya damu yake. Yeye mwenyewe ni mpekee, ni mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Jina la Yesu peke yake linamshinda shetani, wala halihitaji wiring ya kuvaa bangili. Leo tuna wanaume wanavaa mabangili hayakutani katikati ya kichawi, na hawajui kama hayo mabangili yamepikwa kwa damu za wanyama, na umepewa hayo mazindiko unadhania uko salama. Leo tuna wanaume wanavaa hirizi. Siku moja niko mahali fulani, baba mmoja akaniambia, nina hirizi ambayo nikiangusha hapa hamna wa kuiokota. Watu wanalingia hirizi zao, watu wanalingia ungo zao. Siku moja nikiwa na upili mahali fulani kule Mnarani, nikawa na upili Injili, mwanaume mmoja akanitokea akaniambia, sikiliza nikwambie, mimi ni kiboko ya wachawi, hapa nilipo uniwezi hata ungeongea chochote. Nikamwangalia tu, nikamkazia uso. Nikiwa nimemkazia uso, yule baba akaanza kutokwa jasho ghafla, kuonyesha jina la Yesu Kristo. Alihitaji vitu vingine vya kujiongezea. Unahitaji Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni jemedari wa vita, ni mwamba wa miamba. Ukimpata huyu anaitwa mzee wa siku. Ukimpata Yesu, yeye ni jemedari wa vita. Piga kelele za shangwe kwa ajili ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukiwa Ukerewe tukatumiwa katoto kadogo kametumwa kwenye mkutano kuja kuloga, lakini tukiwa pale na Masabo, wale wanaojua na Masabo, tulikuwa tunahubiri pale mwaka juzi, tukiwa tunahubiri, bibi mmoja akaja kumwongezea nguvu yule mtoto. Anadhania anaweza akapindua jina la Yesu, anadhania waliokoka wanarogeka. Yule mtoto aligaragazwa, yule mtoto alipigizwa, kuonyesha jina la Yesu ni jina la ushujaa, ni jina la kibingwa, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo. Yule mtoto alibiringika kwenye mkutano, wakashangaa siku ya kwanza mtoto anaangushwa, anashindwa kuendelea na sisi. Siku ya pili akaja tena, siku ya tatu akaja tena. Mwisho wa siku akasema, walokole sio watu wa kawaida. Sikiliza nikwambie, tumemmeza Yesu mzima mzima. Hii sio dini ya kawaida, ni dini ya tofauti. Tumemmeza mwenye dini, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye mwenye dini, tumemshiba sawasawa na tunampenda kweli kweli. Huyu ni mwamba wa miamba Bwana. Huyu ukimpata yeye anakupa ujasiri ofisini, anakupa ujasiri shuleni. Wewe mwanafunzi unayerogwa, mpe Yesu maisha yako, yeye peke yake anatosheleza maisha yako. Haleluya! Mungu akusaidie kuelewa haya, kwa sababu hii dunia tunaishi tumeazimwa tu. Hata usipoamini leo, ipo siku maneno haya utayakumbuka. Ipo siku utaelewa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa mwokozi wa maisha ya wanadamu. Ipo siku utaelewa. Siku ya kesho na kesho kutwa nitakuwa nikiongea zaidi, lakini leo nataka nikuache na ujumbe huu ya kwamba shetani ni takataka zilitupwa toka mbinguni na zimeletwa duniani. Ukiendelea kuzikumbatia unaungana nazo kwenda motoni. Ni heri kumkimbilia Yesu upate uzima wa milele, upate maisha ya kudumu, upate maisha ambayo unajisalimisha kwake. Usijisalimishe kwa mashetani, usijisalimishe kwa mganga, usiende usiku usiku umejifunika shuka kana kwamba unavundikwa pale ili upate msaada. Ni kumkimbilia Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya ulimwengu. Kila mwanadamu anamhitaji Yesu Kristo.
Ona.
Basi asijue, njoo kwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo tukitaka kuikata hii kuisimamisha kutoa irekodi.
Yesu anakupenda, Yesu anakuhurumia, amebeba huruma ya ulimwengu na yuko mahali hapa jioni leo apate kuokoa.
Nataka kuisimamisha kuirekodi. Nataka kuisimamisha simamisha wapi?
Simama kwa miguu yako pale ulipo, simama kwa miguu yako.
Unarekodi hapa. Unarekodi hapa kuisimamisha hapa.
Mungu awabariki sana wote ambao mnasikia ujumbe huu.
Rekodi mwanzo mwisho.
Mungu awabariki sana. Nataka nikwambie habari njema ni kuokoka. Usizikumbatie takataka hizo, maana hizo takataka zikipeperushwa zinapelekwa motoni mara, mahali pa mateso na kudumu, mahali ambapo hautakaa ujitetee. Duniani tunataka tujitetee sana, lakini nataka nikwambie mbinguni hakuna kujitetea. Unahitaji Yesu akubadilishe maisha yako. Unahitaji Yesu aliye na ulinzi kamili. Unahitaji Yesu aliye uzima wa ulimwengu.
Nafaa kuleta kundi ya wewe.
Kila anayemkimbilia Yesu anapata uzima bure.
Eh? Ipi nzuri baba? Iya, lakini hapa bado hairekodi.
Wagonjwa wanafunguliwa, Watu walio na mateso wanapona bure, watu ambao wanapitia
Maana hii hapa hii naona kama pamejaa.
Bonyeza hapo pekundu hapo.
magumu, ndoa yako imefungwa, maisha yako yameharibiwa na shetani, unafanya kila kitu hakiendi, unasoma shule havieleweki, ajira yako unayofanya unasubiria tu labda kufukuzwa tu, maana umeishi maisha ya mateso, umekuwa mateka wa Ibilisi.
Unaona? Haya mpaka hapa katoki.